Waheshimiwa mapadri, watawa, wazazi na walezi, mama zetu wa WATA, wapendwa sana wanakwaya na ndugu na jamaa wote, na kwa namna ya pekee sana wenye mji wa seminaristi, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya wito na kwa zawadi ya ninyi nyote mlioweza kufika na kujumuika nasi katika misa hii ya Dominika ya 14 ya mwaka B, lakini ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya seminari yetu na watoto wetu, lakini kwa sisi ambao tunafanya kumbukumbu mbalimbali za miaka yetu ya upadri. Na nichukue nafasi hii sasa kuwatambulisha walau mapadri walio mbele tuliosali nao misa pamoja na mafrateli wetu ambao wamerudi, wako likizo, wamekuja pia kushiriki adhimisho hili la kumshukuru Mungu. Ukianza kushoto kabisa ni Padre Paulo Mamboleo, mwalimu na mlezi katika seminari yetu. Yeye anaadhimisha mwaka mmoja leo wa upadre. Si haba, naye vita amevipiga. Anayefuata ni makamu mgombera Father John Francis Canizio, yeye anaadhimisha miaka miwili. Anayefuata aliyetuhubiria ni Father Vincent Dupo SDS, rafiki yangu, kaka yangu. Ipo miaka mingapi? Yeye anaadhimisha miaka 14. Huyu tulisoma wote olevu, alikuwa mbele yangu darasa moja. Asante sana. Anayefuatia kule ni Father Innocent Biemerwa, baba wa kiroho seminari, naye anaadhimisha mwaka mmoja. Miaka miwili. Samahani, miaka miwili. Amenikata jicho huyu. Anayefuatia ni Father baba yetu mpendwa, baba paroko wetu Father Henry Kanyau, naye leo anaadhimisha miaka miwili na parokia yake inaadhimisha mwaka mmoja tangu hiyo parokia. Kwa hiyo ndio muasisi wa hiyo parokia. Asante. Yuko kabla sijaendelea na mafrateli, kuna Father Nichetus Tairo, mdogo wangu kutoka Canada, yuko kule nyuma, mtamuona baadaye. Karibu sana Father. Yuko likizo Tanzania. Yeye anaadhimisha miaka nadhani 5. Yeah. Asante sana. Wanaofuatia mafrateli wa uchungaji mkubwa, hebu msogee wote mbele sasa, maana mtapata wadau hapa sasa hivi. Mama zangu hata si wako wapi? Wamekaa nje. Kuna nafasi huku mbele huko. Hao ndio uchungaji mkubwa. Mwaka huu tunao 15. 10 watakuwa mashemasi nadhani Januari, sio? Au watano. Watano Mungu akibariki watakuwa mashemasi Januari, ikimpendeza Mungu na kanisa lake, na wengine 10 wanafanya uchungaji mkubwa alafu watarudi seminarini kumaliza. Kwa hiyo tunafurahi sana. Alafu wanafuata mafrateli, asanteni, Mungu awabariki, tunaendelea kuwaombeni. Wanafuatia mafrateli waliosoma hapa form 1 mpaka form 6 au form 5 mpaka na 6. Hebu mje mbele na nyie tuwaone. Hii ndio mishale yangu ya mwanzo mwanzo kabisa hiyo. Kumbe mpompo eh? Hawa watatu form 1 mpaka form 6. Wanne. Hawa walisoma form 1 mpaka form 6 hapa. Na mnaona wana afya njema, mashavu yamevimba, vitambi vipo. Nyie madogo mnakwama wapi? Mambo mazuri, mje nitawaongea nao baadaye. Na huyu kinda wetu naye alisoma 1 mpaka 6 pia. 5 na 6. 5 na 6. Basi na wenyewe wapo na wengine wapo maparokiano wamerudi likizo. Asanteni. Mungu awabariki, tunawaombeeni mfanye vizuri.
Hiyo form 6 na form 5 na kurudi mpaka form 1 hakuna kukwama, hakuna ku. Basi baada ya utambulisho huo, tunao viongozi wa WATA jimbo, wawakilishi wa viongozi wa WATA jimbo, popote mlipo, walau mtupungie kwa upendo wa Kristo. Mama Maembe na timu yako, wengine siwaoni, kwani niliwaona muda fulani. Tuna kamati ya wazazi, viongozi wa ile kamati yetu ya wazazi nadhani wapo pia, nimewaona. Alafu tunao wafanyakazi, walimu na wasio walimu vile vile nimewaona. Alafu na wageni wengi, masista wetu wote wa nyumba zetu mbili, nyumba ya mashahidi wa Uganda na nyumba ya Bikira Maria Mparizo wa mbinguni. Naombeni msimame walau wawaone mama zetu wanaohudumu katika sekta yetu. Mungu awabariki sana. Na kwaya yetu, marafiki wetu toka makuburi wakasema, baba, miaka yako 10 lazima tuje tumsifu Mungu pamoja naye, tumshukuru Mungu kwa makuu aliyokutendea. Miaka 10 sio mchezo, Ni michache lakini ni mingi, si ndio jamani? Ninyi ambao mko kwenye ndoa mnajua, ambao mko kwenye ndoa mnajua kama ni miaka 10 ni michache au mingi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Wapo waseminaristi wetu nadhani wanaendelea kuripoti. Naomba sasa kama kuna mwakilishi wa wazazi ajiandae kusema neno na mwakilishi wa watu. Alafu baada ya hapo tutapata baraka, alafu utaratibu wa picha kama alivyosema Frateri utafuata. Basi karibuni mwakilishi wa wazazi, baadaye atafuatia mwakilishi wa watu. Tumsifu Yesu Kristo.